Moja dhidi ya Somalia, michuano ya kufuzu CHAN mwaka 2022. Leo ilikuwa ni Somalia dhidi ya Taifa Stars, lakini tumeibuka na ushindi wa goli moja ambalo limefungwa na Abdul Suleiman Sopu dakika ya 46 katika uwanja huu wa Mkapa. Tuko na Baby Mary, yupo kwenye ile kamati ya hamasa ya mashabiki wa Serengeti Girls, Taifa Stars. Yani kwa ujumla yeye ni shabiki wa mpira, Simba yupo huku kwenye Taifa Stars ndio usiseme. Mambo kwema.
Safi, kwema.
Hongereni kwanza, mmekuja mmehamasisha vizuri, mmevibe mwanzo mwisho.
Ya, tunamshukuru Mungu, hamasa yetu imeweza kusaidia mpaka tumeweza kupata ushindi. Sisi kama ulivyotangulia kusema, mashabiki wa Stars Supporters na ni wanachama pia. Kwa hiyo kazi yetu ni kuhamasisha Watanzania pia na mashabiki wa Tanzania kuweza kupenda vilabu vyao vya timu ya taifa. Ndio maana unaona dakika 90 tuko na shangwe la kutosha kwa ajili ya kuipa hamasa timu yetu ya Taifa Stars. Yes.
Vipi mchezo kwako ulikuwaje? Kwa sababu tumeona kama ulikuwa umepoa hivi, lakini baadaye tukarudi tukaweza kupata goli.
Ya, mchezo kipindi cha kwanza ulikuwa umepoa, timu ilikuwa haina performance nzuri sana, lakini tunaona kipindi cha pili kilipoanza timu iliweza kufunguka vizuri, wakaweza kupata nafasi nyingi, japo waliweza kutumia nafasi moja iliweza kutupatia sisi goli. Kwa hiyo tunashukuru, japokuwa kwamba Somalia hawakuwa bora sana katika siku hii ya leo, lakini unaona kwamba timu yetu ilikuwa inahitaji muunganiko, kwa sababu pia unajua mechi za taifa tunakutana wachezaji tofauti tofauti na sio mara kwa mara. Kwa hiyo timu inahitaji ile kujengwa sana. Kama kuna wachezaji wengi wameingia kwenye kikosi, akiwemo mfungaji wa goli letu kama Sopu, ni mchezaji ambaye hata timu ya taifa ile iliyopita hakuwepo. Kwa hiyo tayari wanahitaji ule muunganiko wa Watanzania wakiwa wenyewe katika timu zao ndogo ndogo kuungana katika timu kubwa ya taifa na kuweza kupata ushindi. Lakini pia tuliona dakika zilivyozidi kwenda, goalkeeper aliweza kuumia. Baada ya kuumia, kama mpira pia ulipoa, kwa sababu namba moja anapoanza ni namba moja tu, haijalishi kwamba anapokuwa nje hajui, hapana. Lakini kikosi kinapokuwa na muunganiko ule wa kumaliza dakika 90, lakini mtu akaja akaumia, lazima performance ishuke kidogo. Tulihitaji kupata ushindi mkubwa, ila kutokana na kwamba timu bado ndo kwanza imeanza katika muunganiko wa siku ya leo, ndo maana tumeweza kupata ushindi wa goli moja. Sio mbaya, tunashukuru Mungu.
Sopu mwalimu amemwamini akampa nafasi, ameanza na hatimaye amefunga goli. Vipi kiwango chake? Ukiachana na kwenye klabu yake, leo yupo kwenye majukumu ya timu ya taifa.
Ya, ni mchezaji mzuri, anapambana na anaonyesha nini anahitaji katika kuipambania timu yake. Ameweza kutupatia goli. Tuliona pia alivyotoka katika klabu chake cha Coastal kabla ya kwenda Azam. Ni mchezaji ambaye alikuwa anaonyesha upambano wa hali ya juu kwamba kivyovyote anahitaji matokeo. Kwa hiyo hata kwenye timu ya taifa anapambana. Namuona ni mchezaji ambaye anaweza kufika mbali zaidi. Kikubwa tu niongeze juhudi na performance, lakini ni mchezaji ambaye anapambana kwa udi na uvumba kuhakikisha timu yake inaweza kupata matokeo.
Vipi tarehe 30 tena hapa Somalia tunao?
Ya, tarehe 30 Somalia tunao, na mimi tutaenda kuwafunga goli nyingi kwa sababu tumeona madhaifu yao. Somalia ina madhaifu sio madogo, ni makubwa sana. Kwa vile tu ndo kwanza mchezo unavyotakiwa kuanza lazima usome. Kipindi cha pili tumeweza kuwasoma, timu ikaweza kupata ushindi, lakini la haikuwa ushindi mkubwa, ulikuwa mshindi mdogo, ila tungeweza kupata matokeo makubwa zaidi ya chini ya goli moja. Lakini ndo vile timu kwa mechi inayofuata naamini itafanya vizuri. Walioko nje nao wamejifunza ndani, wenzao wamefanya nini na wamesha kisoma kikosi cha Somalia. Kwa hiyo naamini tutaenda kufanya makubwa zaidi katika mechi ya tarehe 30. Naamini tutaondoka na ushindi mkubwa katika mechi ya pili.
Baby Mary, mashabiki ni wachache mno, jambo ambalo hata sisi wengine pia linakuwa sio zuri kwetu kwa namna ambavyo tunaangalia. Wale mastaa ambao tunawaimba kutoka katika timu zetu ndio hawa hawa ambao wanajenga hii timu ya taifa. Unadhani ni kwa nini watu hawajitokezi kushabikia? Basi kama ni star wako na wewe unampenda, labda mimi nampenda Kibu, njoo basi mshabikie. Wewe unampenda nani? Lakini hivi ambavyo inaonyesha inajenga taswira gani kwenye soka letu, hasa kwenye timu zetu za taifa?
Ya, kiukweli inasikitisha sana mpaka leo hii nilivyoona katika mechi hii ya leo mashabiki ni wachache mno. Tuache ile chanya ya kupenda vilabu vyetu, tuzipende timu za taifa kwanza, kwa sababu taifa kwanza ndio vinafuata vilabu. Vilabu vikifanya vizuri, taifa limefanya vizuri. Kwa hiyo tulioko majumbani huko mnakaa mnatizama, huu ni muda wa kuja uwanjani na kusupport timu zetu za taifa. Sisi kama hamasa mchezaji wa 12, unaona vilabu vyetu tukija wengi uwanjani ndio wanaweza kupata matokeo yaliokuwa chanya zaidi. Lakini leo hii mashabiki wengi wanashushana moyo. Leo nilisikia kuna watu mara wamegoma, sijui wataka kuja uwanjani, sijui kwa sababu gani. Hayo sio maisha ya mpira. Shabiki wa kweli haiachi timu yake ya taifa. Shabiki wa kweli hakatai kufungwa. Kufungwa kupo, mpira una matokeo matatu. Ukishajikubali wewe ni mwanamichezo na ni mwanasoka, lazima ukubali kwamba mpira una matokeo matatu, na lazima ukubali kwanza kusupport timu yako ya taifa, kwa sababu Tanzania inawakilisha vilabu vyote vilivyopo ndani. Ndio timu yetu kuu inayoundwa na wachezaji kutoka kwenye vilabu vyetu. Anayetoka kwenye klabu ndio anaenda kutumikia timu ya taifa. Kwa hiyo tuwasupport, tuwape hamasa. Tunawahimiza mlioko huko mnaojikatisha tamaa kwamba eti Leo hii tusitokeze uwanjani kwa sababu moja mitatu. Hayo sio maneno. Mpira haujengwi na chokochoko ndogo ndogo. Mpira unajengwa kwa hoja na hoja zenyewe zinajengwa na hamasa. Kama hamasa yenyewe ndio hizi kusapoti vilabu vyetu, sio vya ligi, sio vya chini tu, hata hii timu yetu ya taifa inahitaji support, na sisi wa Tanzania ndio wenye kuisupport hii timu na sio mtu mwingine.
Shukrani sana.
Thank you.